Secretary, fanya hivi whoever mwenye anakuja hapo reception kuuliza kama mchungaji yuko, waambie siko sawa sawa. Wacha sana sana brother Jakuvu. Yaani brother Jakuvu acha kuja kunitafuta. Sasa we make sure umemwambia siko kwa ofisi sawa sawa. Mwambie siko. Haya sawa. We. Sasa hii ni maneno gani nilijiingiza sasa? Huyu sukora, hii ni maneno gani? Jakuvu achidi hapa akinitafuta, kwani ananitafutia nini?
Acha niingie kwa pasta, unanikataza kuingia kwa mchungaji kama nani? Pasta, habari ya leo?
Brother Jakuvu.
Uko salama eh? Pasta, nimekutafuta sana na ngoja kwanza iko kitu nataka kuongelesha.
Niko
Hii ofisi tutakosana. Tutakosana. Huyu secretary kwanza mimi tutakosana vibaya sana. Yaani pasta, mimi nishinda nikikutafuta the whole day. Nataka kugain access kwa hii ofisi. Secretary anashinda akiniambia, "Oh, mchungaji hayuko, mchungaji hayuko," na gari yako imeshinda kwa parking the whole day. Nashinda nikiambiwa hayuko. Hiyo ni haki kweli pasta?
Hapa si haki, si haki.
Hiyo si haki. Na huyu secretary alinipata kwa hii kanisa.
Yes.
Ako na kiburi na mimi nitadeal na hiyo kiburi.
Ukweli ni kiburi yako nayo.
Ako na kiburi sana.
Na unajua nimejaribu kumuongelesha hii kiburi awashe na asikii. Sijui kwa nini akataza watu ati siko kwa ofisi na niko kwa ofisi.
Hapo hapo tutakosana sana. Ni vizuri tunaambiana ukweli.
Ni vizuri, ni vizuri.
Si ndio? Na sasa wewe, hata wewe siamini unaweza kanifanya kitu kama hiyo pastor.
Sasa brother Jakuvu, hata si kwa kutaka, roho yangu ilikuwa imekataa, lakini mwili ikajipeleka. Kitu ilifanyika, huyu sukora wako ndio alinishukua hapa kwa kanisa akanipeleka kwa hoteli. Mimi hata sikuwa nataka kwenda kwa hiyo hoteli.
Ngoja, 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 ngoja pastor. Mlikuwa na skola kwa hoteli. Yaani skola wangu mlikuwa na yeye kwa hoteli.
Sukora hajakwambia maneno.
Wewe unajua mimi nakuongelesha kuhusu nini pa? Mimi nakuuliza, unaweza the whole day unaweza kosa kunichukulia simu, simu yangu inapigwa, inapiga simu, wewe unaona tu simu ikilia, simu inalia, simu inalia na unichukulie simu pastor?
Ni mambo ya simu.
Ni mambo ya simu nauliza.
Ni sawa kama ni simu, pole pole kwa hiyo. Si
Lakini sasa wachana na simu. Skola wangu mlikuwa mnafanya nini na yeye kwa hoteli?
washana na ya kale ya kuwe ya kale. Washana na hiyo mambo. Ni simu, ulikuwa unataka nini kwa simu?
Itakuwa tuongee mambo ya skola. Skola ni nini mlikuwa mnafanya naye kwa hoteli?
Sasa kitu nilikuwa najaribu kukuambia ndugu brother Jakubu, huyu sukora si nilikuwa nimekuambia ni kapepo. Alinishukua hapa akaniambia niende nimuombee kwa hoteli. Sasa unajua siku na akaniambia ati nisikuambie. Sasa unajua kwanza aliniweka kwa position very dangerous. Venye aliniambia nisikuambie, mimi hata nikashanganyikiwa nikashindwa hapa ni nini. Mimi of course kama mchungaji mzuri sikutaka kumufail. Sasa si mimi nikaenda kwa room kumuombea.
Mimi pasta nilikuletea kondoo, wewe ukaamua kwenda kuifugia kwa hoteli.
Brother Jakubu, kitu najaribu kukuambia ni ati yes, nilienda kwa hiyo hoteli na of course unajijua mimi ni mchungaji wako, si mimi nimekulea. Hakuna kitu baya naweza fanya na msichana wako. Kitu ilifanyika, unajua hata neno inatuambia ya kwamba kitu mzuri lazima ipitishwe kwa moto. Yaani ukitaka kujua dhahabu original ama fake, lazima ipite kwa moto ndio ujue kama ni fake ama ni original. Mimi nakwambia.
Hata Mkristo pasta lazima apitishiwe kwa moto ili ajulikane kama ako kamili, kama ni Mkristo kamili.
Yes, yes. Kama yeye. Yes. Ndio hiyo sasa.
Sasa wewe ile kitu ulifanya, ulienda kupita kwa moto kwa niaba yangu.
Sasa mimi kwa hiyo hoteli nilienda nikapita kwa moto. We, mimi nikajua kumbe mimi ni dhahabu ya ukweli. Lakini sasa ule sokora ni fake dhahabu.
Kwa hivyo hapo hakuna
Hakuna kitu pale, hakuna. Hata ni vizuri nilienda mbele yako. Kama singeenda mbele yako sasa hatungekuwa tunaongea.
ningechomeka.
Wahe, moto ingekushoma.
Na pasta, unajua ndio maana tunasemanga, unajua naambianga watu hapa nje, pasta wetu ni dadi.
Yes. Yes.
Dadi. Na unajua kazi ya dadi ni kuchunga watoto wake.
Ni ukweli.
Wewe ile kitu umefanya, you have stepped before me, you have gone before me.
Oh yes, ndio hiyo sasa ndugu.
Umeenda kabla ya mimi sijaenda.
Ikora maneno amenionyesha ni maneno siwezi taka kijana wangu apitie. Hata ni vizuri sana, hata ni vizuri hata hakukuambia.
Okay.
Si unaona hata hakukuambia, mimi ndio nimekuambia. Si unaona sasa ndio nakwambia huyo msichana si kitu ya kuchezea. Huyo ni moto wa kuotewa bali. Nimeconfirm ni kapepo.
Oh, kwa hivyo kwa room uko ulienda ukaconfirm, ukapata pepo, ile ni pepo kabisa.
Huko maombi nimepigicha. Maombi ya maombi hata sijaipigicha hapa kwa kanisa.
Pastor nashukuru. It was a wise decision kumleta kwako.
Angalia ati ni msichana wako na hajakwambia ati aliniita mahali. Si unaona?
Huyo kuna kitu huyo.
Hata sijakumalizia huyo msichana, hata kukula ukuri mwenye anakula si ukuri wa hapa.
Anakula design ingine very dangerous.
Ka shopping nilikuwa nafanya.
We.
Lakini mchungaji, mimi hata sikuwa hapa kwa sababu ya skola, lakini ni vizuri nimejua ndio nijue vile nitadeal na yeye.
Yes. Si mambo ya sokora lakini hiyo hata tukimalizia hiyo mambo ya sokora sahau kabisa.
Hapana, sio. Sasa ile kitu imefanya nikutafute the whole day.
Mm. Yes.
Iko kazini yangu, baba na mama ya rafiki yake wanafanya kitu inaitwa vows renewal.
Yes. Oh, wana renew vows. Yes.
Sasa walikuwa wameniweka kwa department ya transport.
Okay.
Sasa mimi nikasema nikuje niongee na mchungaji angalau nione kama atatupatia van ile ya kanisa.
Yes. Oh.
Tutajiwekea mafuta, twende event.
Eh. Ndugu yangu ulikuwa umenishtua. Unajua umenitafuta siku mzima.
Si unajua sasa, unajua event ni ya kesho kutwa.
Oh.
Sasa sikuwa nataka tukuwe na ile last minute hiccups.
Haina shida ndugu Jakubu.
Okay.
Tutafanya hivi. Hiyo gari hata nitawapea bure. Hata mafuta nitawaekea. Unajua sababu wewe ni ndugu yangu.
Tunashukuru pastor.
Sawa sawa.
Yeah, tunashukuru. Unajua nakwambiaga wewe pastor, kweli wewe ni baba yetu.
Yes.
You always go before us.
Yes.
Nashukuru hata hiyo moto ulipitia kabla yangu.
Enda salama ndugu.
Na hapo naona ningeungua.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Hapo ningechomeka pastor.
We. Kumbe sikoraja pia huyu mtu. Wow. Secretary, fanya hivi. Wewe ambia watu niko kwa ofisi. Hapana, hiyo mambo nilikuwa nimekuambia wachana nao. Wewe waambie yeyote mwenye anataka kuniona anaweza kuja anione. Sawa sawa? Yes. Wow. Wow. Skora napiga. Skora. Kwa nini unanipigia na my private number? Si nilikwambia usiku unapiga na my private number? Alafu wewe kwa nini huku umenikataza ati hujaambia brother Jakubu ati tulikuwa na wewe? Sasa wewe unaona mimi nimejiaibisha kumwambia tulikuwa na wewe kwa hoteli? Hapana, hapana, next time unanieka nini at least nakuwa at least hii mambo najua. Unajua amechida akinitafuta siku mzima. So nilikuwa najua amekuambia, alafu wewe nakupigia simu uchiki. Ah, haina shida wewe, haina shida, ni chamu tuliza. Ah, yeye anajua, wachana na yeye. Sasa tufanye hivi. Unaona ile the same same maska. Tupatane hapo hapo leo jioni. Yes, yes, eat whatever you want. Na tafadhali kumbuka daddy. Haya sawa eh? Haya.